Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunaendelea na kipengele hichi ambacho tunafuatia cha mwisho, masikio ya rohoni, macho ya rohoni, ufahamu wa rohoni. Nimetaja njia ambazo Mungu anatumia kukusemesha kulijua kusudi la Bwana. Utawezaje kulijua? Masikio yako yawe sawasawa, ufahamu wako wa rohoni uwe sawasawa. Mungu anapoleta kitu atakupa ufahamu na namna ya kukifanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunaendelea hapa. Mara nyingi wengi wamekuwa wanasemeshwa na Mungu kupitia, anaweza akasikia sauti ndani, yaani anasikia kufanya kitu fulani, nasikia kumbe ni Mungu ndo anaachilia hiyo sauti, anakupa, anakusikizisha ufanye yale ya ufalme wa Mungu. Sasa wewe kama masikio yako yamefungwa, sasa kondoo huisikia sauti ya mchungaji wake. Soma Yohana 10 mstari wa 27. Sasa wewe sijui ndo mchungaji wa nani, hausikii. Anakuita, mwanangu, njoo kaombee watu, nenda kwa wagonjwa hospitalini. Unasikia ndani yako kufuatilia kwenda kwa wagonjwa, unapuuza. Unasikia ndani yako kufanya kitu fulani, unapuuza. Hiyo ni njia ambayo Mungu anaitumia kukusemesha, kukujulisha lile kusudi la Bwana. Wewe umekaa kiasara, hutaki kutumika, unazidi kuingiza hasara kwa Mungu. Ewe mpendwa, funguka ufahamu, ili Mungu azungumze na wewe. Mapenzi ya Mungu lazima awemo ndani yako. Neno la Mungu liwemo ndani yako. Roho Mtakatifu awemo ndani yako. Imani iwemo ndani yako na maombi. Njia ambazo Mungu anazitumia: wazo kukusemesha, maono, macho ya rohoni, masikio ya rohoni, ufahamu wa rohoni. Kingine ni nini? Ndoto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na amani ya Kristo tutaisema hapa, tutaizungumza. Hivyo ni vitu ambavyo Mungu anatumia kukujulisha kusudi lake ambalo amekuitia hapa duniani. Hizo ndio njia ambazo anatumia. Yamkini Mungu amekusemesha kupitia ndoto, amekusemesha kupitia maono, amekusemesha kupitia wazo, amekusemesha kupitia masikio ya rohoni. Umesikia kufanya kitu fulani, umesikia ina mguso. Katika kusikia huwa kuna mguso wa Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe, mtu wa Mungu. Sikia neno la Bwana, usikae kiasara, usimsababishie Bwana hasara, usiwe hasara, usifanyike kuwa hasara hapa duniani. Kama wewe umiliki vitu vya thamani, ina maana unamilikiwa na adui. Adui anakumiliki kwenye malango yako. Shikwa hasira ya Roho Mtakatifu. Chukia kumilikiwa na shetani. Mwambie Mungu, nataka na mimi nimiliki vya kwangu. Nataka kutembea kwenye kusudi la Mungu ili nimiliki. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Sikia neno la Bwana. Toka katika kumilikiwa. Tafuta kujua kusudi la Mungu ili umiliki. Utamiliki vya thamani. Tumeumbwa kumiliki na kutawala. Wewe unamiliki wapi? Unatawala wapi? Unakimbilia Mungu nisaidie nipate ajira. Mungu akikuangalia sio wa kuajiriwa. Akikuangalia kuna wazo ameweka ndani yako labda kufanya biashara fulani. Kupitia ile biashara utafanikiwa. Hiyo ajira utalisi, utalisisha watoto wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Funguka ufahamu. Wakristo wengi leo wanatamani kuajiriwa tu. Hawatamani kujiajiri. Utakuta mtu anaomba Mungu nipatie kazi, haombi Mungu nipatie. Tena anamkomandi Mungu. Kumbe Mungu anataka akupe biashara. Mungu akishaamuru kitu chake, ataamuru hata mtu akuletee mtaji. Upende usipende, hata apende asipende, yule mtu ataamua peleka mtaji kwa fulani. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Mungu ataamuru chochote kwa ajili yako. Amesema ataamuru Kushi na Sheba kwa ajili yetu. Ataamuru tu kama unatembea ndani ya kusudi la Bwana. Ataamuru. Wapende kutoa wasitoe. Ewe mchungaji, ewe nabii, ewe mtume, Mungu akikwambia kafanye kazi yangu, kama hajakwambia ufanye kazi na biashara, fanya kazi yake. Usijiulize hela itatoka wapi, ataamurisha watu watoe. Na wewe unayetoa, Mungu amekupa vingi ili utoe kwa ajili ya kuwasaidia watumishi wake. Alafu wewe unaenda kula good time na watoto wako. Utakatwa mpendwa, utakatwa. Mungu anaga mchezo. Haya, twende hapa.
Mungu atazungumza. Hii ni njia nyingine ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapo katika upande wa masikio ya rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunaenda kumalizia somo letu katika kulitambua kusudi la Bwana na kulijua. Kila mtu atafute kuanzia sasa kujua kusudi la Bwana. Haujaumbwa tu upo upo. Kuna sababu Mungu aliyokuweka. Tafuta kuijua. Tafuta kuijua, utaijuaje? Nimeshaelekeza. Vitu vile vitano lazima uwe navyo. Alafu ndo Mungu aanze kujulisha kusudi lake kupitia wazo, kupitia neno, kupitia maono. Mungu anakuja tu. Anakuletea wazo. Ndani ya wazo kuna neno lake. Anakuletea maono, masikio ya rohoni, macho ya rohoni, ufahamu wa rohoni, atazungumza. Hivyo vitu anavitumia kukujulisha wewe. Soma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka wa 15. Twende hapa. Mungu anazungumza pia kupitia masikio ya rohoni. Mungu alisema na Samueli. Ukisoma kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mungu alimuita Samueli, alikuwa anamuita kwa ajili ya kazi yake. Samueli alikuwa anasemeshwa, anasikia sauti ya Bwana, lakini haelewi, ufahamu umefungwa, hajui kama ni Bwana anamuita. Sasa Mungu anaweza akakuita, nenda kanitumikie, wewe ni mchungaji, ufahamu umefungwa, unasikia wito wa uchungaji, lakini upo tu umekaa. Unasikia wito wa uinjilisti, upo tu umekaa. Unasikia wito wa kwenda kufagia kanisa, upo tu umekaa. Unasikia wito wa kwenda kufanya kushona, upo tu umekaa. Unasikia wito wa kuhudumia nyumba ya Mungu, upo tu umekaa. Kama Samueli ambavyo alikuwa anaitwa, ananyanyuka, anaenda kwingine. Ndio wale watu, umeitwa wewe ni mwinjilisti, unaenda kuwa mtume. Umeitwa wewe sijui na nani, unaenda kutafuta kitu kingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tutafute kuyajua mapenzi ya Mungu. Ndio maana nikasema mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yatakupeleka kwenye kusudi la Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nadhani tunaelewana wapendwa wa Mungu. Tunaelewana. Tukae mkao na tuwe serious na Mungu. Tuache kumchezea Mungu. Ina maana wewe usiposimama kwenye nafasi yako ya wagonjwa, wagonjwa wanakufa kila kukicha, shetani anawapeleka kuzimu. Kumbe wewe hapo ungeitwa, umewekewa karama ya uponyaji, ungeenda kuwaombea wakapona, upo umekaa. Kanisa la Bwana leo wachungaji wanalala njaa. Wewe hapo Mungu ameweka ndani yako ajili ya kuhudumia nyumba ya Mungu. Upo tu umekaa unang'aa macho. Wewe utakatwa, utakatwa na Bwana. Sijui utakuja kujitetea nini. Sijui utakuja kusema nini. Umeitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, haufanyi. Upo tu unang'aa macho. Unaamka asubuhi na familia yako, unaangalia familia yako tu. Maombi yenyewe ukiomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaombea familia yako, uombei. Wewe umeitwa ni muombaji, umekaa tu unang'aa macho, hauombi. Wewe mpendo wa Mungu, funguka macho. Acha kulala. Si kila mtu asimame kwenye zamu yake. Wewe kama ni mchungaji, simama kwenye uchungaji. Wewe kama ni mtume, simama kwenye utume. Wewe kama ni mwombaji, simama kwenye uombaji. Wewe kama ni kufagia kanisa, simama kwenye nafasi yako. Umeitwa wito wa Bwana, uko unazunguka kwenda kwingine. Mungu anakuita huku, anakusemesha huku, wewe unaenda huku. Kama Samuel alivyokuwa anasemeshwa, anaenda kwa Eli. Anasikia sauti Bwana anamuita, ndio wewe hapo unaitwa, nenda akafanya kitu fulani, wewe unaenda kwingine. Wewe kaa ukijua utakatwa. Tafuta kujua kusudi la Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Hebu tuache kumchezea Mungu. Hebu tuache kumtania Mungu. Hutaki kufanya mapenzi ya Mungu, unataka kujua kusudi la Bwana. Utalijuaje? Huku mapenzi yake yenyewe umeshindwa kuyashika. Hutaki kuomba. Imani yako yenyewe ndio hiyo, umwamini Bwana, una wasiwasi naye na mashaka naye. Atakusemeshaje sasa? Huomba huombi. Neno hausomi. Nataka nijue kusudi. Unalijua vipi? Tuache mchezo na Mungu. Natumaini mnanielewa kila mtu. Twende katika kitabu cha Wakolosai 1, twende kwenye ufahamu. 1 mstari wa 9 mpaka wa 11. Wakolosai. Uliye na Biblia yako hapo fungua.
1 mstari wa 9, mstari wa 1 mstari wa 9 mpaka wa 11. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo sisi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi, dua kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima na ufahamu wa rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ufahamu wako ukifungwa, ndugu yangu, hata ukiambiwa anzisha biashara fulani hautaweza. Akili imefungwa, utawaza hasara. Wakati Mungu amekwambia fungua biashara, umefungwa. Mungu anakwambia fungua nenda kanisani, utaanza kuwaza kutoa visingizio visivyokuwa na msingi. Ah, sasa mimi nitafungaje? Anakwambia funga. Ah, nitafungaje? Ufahamu umefungwa. Soma neno. Ah, nitasomaje neno sielewi. Wakati unaye Roho Mtakatifu hapo unaweza kumwambia Roho Mtakatifu nifungue ufahamu niweze kusoma neno lako na nipate kuelewa. Kila kitu utafuniwe. Naambiwa nisome neno. Sasa nitalisomaje neno? Wewe, hebu acha mchezo na Mungu. Hebu acha utani na Mungu. Kitu uelewi mwambie Roho Mtakatifu. Si yuko hapo anakusikia, yuko pembeni yako. Yuko hapo anakusikia. Tena yuko karibu kuliko hata mavazi unayovaa. Unashindwa kumwambia Roho Mtakatifu nifundishe namna ya kusoma neno la Mungu. Upo tu umekaa. Jamani mimi nikisoma hata sielewi. Ufahamu wangu umefungwa. Wewe. Ufahamu wako umefungwa huku Bwana anakusikia yuko hapo. Kwa nini usimwambie? Amesema niite nami nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Mwite. Mwite. Umenyamaza. Unaanza kuhadisia watu, mimi sielewi. Nikisoma sielewi. Huelewi, mwambie Roho Mtakatifu nifafanulie. Atakufafanulia, ni mwaminifu sana. Nampenda sana mimi Roho Mtakatifu. Nakwambia nikiachaga hata kiatu changu sijui nilipoweka, namwambia Roho Mtakatifu nifundishe kiatu changu nimeweka wapi, mimi nielekeze bana, sielewi. Nimempigia mtumishi fulani, nikaona apokei, piga mara ya kwanza ya pili apokei, namwambiaga tu Mungu, mtafute, mwambie anipigie. Au naweza nikamwambia hata naomba unikutanishe naye. Si yupo bana? Na kweli waga ananikutanisha naye. Yaani nikimwambia Mungu nataka kuonana na wewe, unataka wewe unipigie, utanipigia tu, upende usipende. Utanipigia maana Mungu atakuamrisha unipigie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikimwambia Mungu nataka ABCD, atakufa, atafanya. Na tena namwambia nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, sioni funguo zangu. Nakaa hapo natulia. Hata nionyesha tu funguo. Nimesoma neno silielewi. Na alisoma. Naambia Roho Mtakatifu, sitoki hapa mpaka unifafanulie hili neno nilielewe. Wewe sema na mimi, kama ni kwa ndoto, kwa kutumia mtu, kwa chochote, mimi nataka hili neno nielewe. Sema na mimi sielewi. Ndivyo wewe unavyotakiwa umwambie mtu wa Mungu. Yuko hapo Roho Mtakatifu anasubiri tu umpe kazi, wewe umekaa. Unabaki kulalamika. Anakuangalia sasa, si umwambie. Na Mungu afanyiki kitu kama hujamwambia. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Funguka ufahamu. Anaweza akakupa ufahamu wa kufanya kitu fulani. Ukashangaa wewe labda ni fundi wa kuchora, ni fundi wa kujenga, ni fundi wa kufanya kitu fulani. Anakupa ufahamu wa kufanya kitu fulani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hawezi akasema, afu watu wengi wanajua kumtumikia Mungu au kusudi la Mungu ni mchungaji tu na ni mtume ni nabii. Wewe unayekaa ukijua mchungaji ndo amebeba kusudi, wewe hujabeba. Kila mtu aliyeletwa hapa duniani kuna kusudi la Mungu lilimfanya Mungu akulete hapa duniani. Mimi kama ameniita nabii na mwalimu, wewe amekuita fagia kanisa. Mwingine wewe hakikisha vyombo vya muziki vya kanisani vimekaa sawa. Wewe jenga nyumba, kazi yako ni kujenga nyumba. Kila mtu kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Kila mtu Vero ameweka nabii na mwalimu. Nikienda kushona atanitoa babu. Hamna kitu nitashona zitauzika, hakuna. Nitaharibu. Kuna mtu amewekwa kwa ajili ya kushona. Kuhakikisha mimi ni ashone, mimi nikachukue nguo nivae. Kila mtu ana cha kwake Mungu alichoweka ndani yake. Sio tu upo upo. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kila mtu asimame kwenye zamu yake. Na usije ukadhania kusudi la Bwana niliko tu kwa wachungaji na mitume na manabii na wainjilisti. Hata wewe kuna sababu, ipo kusudi. Wewe tu ndo umekaa kimya hutaki kulijua, au upo tu umerelax. Kulijua kusudi inatakiwa ingie gharama. Funga, omba, uwe mwombaji, uwe msomaji wa neno. Mapenzi ya Mungu yatende.
Na imani ikae sawa sawa. Ukiona umepungukiwa imani, mwambie Bwana niongezee imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunaenda kumalizia. Kuna kitu kinaitwa, tusome hapa Ayubu 33, ndoto. Mungu anatumia pia ndoto. Ndoto ndio ile umelala usingizi mzito alafu unaota kitu. Mungu anakuotesha sasa, unaota ulikuwa unaimba, unahubiri, unasoma neno, unashona, unauza, una duka lako kubwa, anakuletea ndoto. Yaani mimi namshangaa sana mtu akiniambia, yaani mimi nimemuuliza Mungu hajaniambia hata kusudi langu sielewi. Sio hajakwambia, amekwambia ila wewe hujafuatilia. Twende Ayubu. Yaani hamna, yaani kweli kabisa, yaani kweli kabisa uko na hivyo vitu vitano. Mapenzi ya Mungu unayafanya. Neno unasoma. Imani ipo. Roho Mtakatifu yupo. Na maombi unaomba. Alafu Mungu asikwambie kusudi lako. Kweli? Kweli kweli. Twende tu na ukweli. Yaani kati ya hivyo vitu vitano lazima kimoja kimepungua, ndio maana hujaambiwa. Na sio kama hujaambiwa, Mungu alishakusemesha huko zamani akanyamaza. Na kabla hujataka kujua kusudi, unatakiwa uingie kwenye maombi ya toba, kutubu, maana ukute Mungu alishakusemesha afu ukakaaga kimya ukapuuza. Tubu. Ukishamaliza kutubu, mwambie sasa Mungu sema na mimi kuhusu kusudi. Nakwambia kama ni mimi nitafunga Januari mpaka Desemba. Mpaka Mungu useme na mimi. Nitafunga hata kama ni siku 40, nitamaliza, nitaanza tena. Mungu niambie mimi ni nani? Nimekuja kufanya nini? Labda uombi serious. Kama unaomba upo serious kabisa unamaanisha, Mungu hawezi kuacha kukwambia kusudi. Tusidanganyane. Hawezi kukwambia, hawezi kuacha kukwambia kusudi. Anasema yeye ni Mungu. Sikio lake sio zito hata ashindwe kufanyaje kusikia. Kwa hiyo kwangu amefanya sikio jepesi, afu kwako akafanya sikio zito, eh? Unataka kuniambia? Mungu anasema na kila mtu, kila mtu ameshamsemesha kusudi lake. Ni sisi wenyewe ndio hatutaki kufuatilia, au kama hajazungumza Mungu lazima alishasema na wewe tu, lazima. Sema amenyamaza kimya kwa sababu alikuambia ukapuuza ukufuatilia. Kila mtu anavyoletwa hapa duniani lazima Mungu amsemeshe kusudi lake. Kama mimi alinisemeshaga velo nikapuuza nikaendelea na mambo yangu. Mpaka amekuja kurudia ananiambia tu nikapuuza tena. Ndio akaja akafunga breakthrough, yani kote nikafungiwa milango. Ndio nikaanza sasa kutafuta. Mungu nijulishe mimi ni nani? Nikaanza kurudi magotini. Ndio wewe umeshaambiwaga na Mungu. Sio kama hajakwambiaga wewe kusudi lako, ameshaga kuambia, ila wewe ndio kufanya kazi ya kulitilia maanani na kuanza kulifuatilia. Ila sio kama Mungu hajawahi kuambia, ameshawahi kukwambia. Kuna mawili, aidha alisema na wewe kwa ndoto, kwa maono, kwa wazo, kwa njia mbalimbali hizo nilizozitaja. Ila wewe hukulitilia maanani. Sasa hivi tunatakiwa tuingie maombi ya toba, tutubu, maana Mungu alitusemesha tukajifanya viziwi, hatukutaka kumsikiliza wala kufuatilia. Alituita tukakana, tukatulia, tukaendelea na habari zetu. Sasa tutubu, turudi kwa Bwana na tumwambie Mungu atutengeneze, maana Mungu hafanyagi kazi na mtu mjinga, hafanyi kazi na mtu mpumbavu, hafanyi kazi. Kwa lazima tuingie kwenye maombi ya toba, tutubu. Mungu tusamee, tulikosa. Sisi ni watoto wajinga na sio wasikivu. Ulitusemesha tukafunga masikio. Ulituita ukatujulisha njia makusudi yako kutuletea hapa duniani, tukanyamaza, hatukufuatilia. Turehemu Mungu wangu, tunataka kuanza na wewe. Sasa tunataka kujua makusudi yako. Tuone, tuombe, alafu tuone kama unaomba kweli kwa imani, unaishi mapenzi ya Mungu, neno la Mungu liko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Nakwambia hivi, imani iko ndani yako. Mungu aache kujulisha kusudi lako kweli. Na maombi umeomba? Haipo, haipo hiyo. Haipo. Yaani Mungu ananyamaza kama unaenda nje ya mapenzi yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tuache kumchezea Mungu, tuache utani. Twende kwenye ndoto. Yamkini Mungu alikuletea ndoto kama alivyomletea Yusufu akaenda kuhadisia. Ndio na wewe ukuta ulihadisia watu afu ile ndoto ikafa. Ndio lile kusudi ukaua. Umeenda kumhadisia msijui ndo kuna wale sasa wenzangu na mimi wanaota ndoto, anaenda kuhadisia mchungaji. Mchungaji anajua kumbe wewe unaenda kuwa mtume.
Akuelekezi, anakaa kimya. Hakufundishi au anakufundisha unaanza kwenda tofauti nje na utume. Ndio maana unapolijua kusudi, muombe Mungu pia akupe kiongozi ambaye amemweka hapa duniani kwa ajili ya utukufu. Kiongozi wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Uombe Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Afu Roho Mtakatifu ndo atakuongoza, nenda kwa mtumishi fulani. Ataanza kukufundisha namna ya kutembea kwenye ile kusudi lako ambalo Mungu amekuitia hapa duniani. Sasa wewe omba, jua kusudi, kamhadisie mchungaji, alafu huyo mchungaji aone maono yako yalivyo makubwa, aanze kukutega njiani kama Yusufu alivyohadisia. Na wewe sasa uwe Yusufu, ukahadisie maono yako, ukahadisie makusudi ambayo Mungu amekuitia hapa duniani. Hii nimeota na miliki mapesa magari, alafu unaenda kumhadisia, anasikia wivu, anasema ah, kumbe anaenda kumiliki nyumba, anaenda kumiliki pesa. Ha, yale maono yanakufa, lile kusudi kimya. Unashangaa, mbona niliota niko na gari, gari alipo tena. Umeshasimulia makusudi yako, yamekufa, yameuawa na adui. Sio kila unayemhadisia anakufurahia. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tutubu. Sio kama Mungu hajakusemesha, ameshaga kusemesha kusudi. Hii tunarudia tu kwamba Mungu, tunamwambia Mungu turudishie tena yale ambayo ulikuwa umetuzungumza na sisi tukakaaga tu tupo. Lakini sio kama Mungu hajakusemesha, ameshaga kusemesha. Tusidanganyane kabisa. Mungu anapomleta mtu hapa duniani lazima amsemeshe kusudi. Sio kwamba eti ndo mara ya kwanza anaanza kusemesha. Alishakusemesha, utashangaa tu, ah, ndio maana niliotaga ndoto fulani nikaonyeshwa, kumbe ndo maana yake ilikuwa ni. Saa hiyo umeshalijua sasa kusudi. Ndio unashangaa unaanza kukumbuka. Ah, kumbe maana yake ilikuwa ni hii. Ilikuwa ni hii, ulikuwa umetulia. Ile Mungu alinyamaza. Acha tusome Ayubu 33. Kwa maana kwa kuwa Mungu hunena mara ya kwanza, mara ya pili, tumesoma pale, ajapokuwa mtu hajali. Ulisemeshwa ukujali. Katika ndoto. Katika maono. Njia hizo Mungu anatumia. Usingizi mzito umwijiliapo. Katika usingizi kitandani, ulikuwa umelala, akakusemesha. Ndipo kuyafunua masikio, akafungua masikio yako. Kuyatia muhuri mafundisho yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu alikusemesha kupitia ndoto. Ukalitoa ndoto unafanya kitu fulani, ukaenda ukahadisia watu. Ile kusudi likafa au likanyamaza kimya. Kumbe yule adui ameshaona, umeshamfunulia shetani, kajua kusudi lako, kaenda kakuchanganya. Ndio huyu unakuta mtu ameenda kusomea uinjilisti badala ya kwenda kusomea ualimu. Aenda kusomea kitu fulani, yani anapishanishwa. Mungu amekuumba uwe daktari, unaenda kusomea, unaenda kufundisha kwa mwalimu. Huwezi ukafanikiwa sababu unatembea nje ya kusudi la Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni vyema tukajua makusudi ya Mungu ambayo ametuitia hapa duniani. Ni muhimu sana. Na Mungu alishasema na sisi kwa ndoto, kwa maono, kwa yani lazima Mungu ameshasema na wewe. Hawezi kuacha kusema na wewe. Mungu anatupenda sana. Na Mungu hawezi ukamuuliza kusudi lako afu akakaa kimya. Ukiona amekaa kimya, jua hivi vitu vitano nilivyokutajia. Mapenzi ya Mungu, maombi, imani, neno haviko kwako na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tukae serious na Mungu. Mungu atusaidie sana. Natamani kila mtu ajue kusudi lake ili tuache kumilikiwa na shetani. Unapokuwa nje ya kusudi la Mungu, unakuwa tayari uko mikononi mwa shetani, shetani anakumiliki. Kwa sababu utakuwa unatembea nje ya sio eneo lako. Ukitembea nje ya sio eneo lako, unamkosea Mungu. Unapomkosea Mungu, shetani anapata uhalali wa kukumiliki. Kwa hiyo shetani anapata nafasi ya kukumiliki, kuletea magonjwa, umaskini, madeni, kwa sababu uko nje ya kusudi. Tembea ndani ya kusudi uone kama madeni yatakuwepo. Tembea ndani ya kusudi uone kama umaskini utakuwepo. Tembea ndani ya kusudi uone kama hayo mateso ulionayo yatakuwepo. Hayatakuwepo. Mbona kwa Ayubu hayakuwepo? Kwa sababu alikuwa anatembea ndani ya kusudi la Mungu. Kwa nini kwako? Wewe na Ayubu una tofauti gani? Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tufunguke ufahamu. Tufunguke ufahamu, tulielewe hili. Alafu katika kulijua kusudi la Mungu, akishasema nawe kupitia ndoto, pia huwa kuna kitu kinaitwa amani. Asipotumia hizo njia zote, anaweza kukupa amani ya kufanya kitu fulani. Ukasikia tu amani, nasikia amani kufanya kitu fulani. Amani ya Kristo na iamue ndani ya mioyo yenu. Ndio amani sasa hiyo ya Kristo inatawala ndani yako. Wakolosai 3 Mstari wa 15 mpaka wa 7. Wakolosai 3 mstari wa 15, twende. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakolosai 3. Unaona tena hapo ukiendelea mstari wanakuambia neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Lakini amani ya Kristo ifanyaje? Itawale ndani yenu. Ina maana amani ya Kristo ikiingia ndani yako, atakupa kitu cha kufanya. Atakujulisha kwamba fanya kitu fulani. Baada ya kusikia ile sauti ya Mungu ndani yako, utasikia amani kukifanya kile kitu. Kupitia ile sauti ya Mungu ambayo Mungu anakuwa ameachilia ndani yako. Katika kulijua kusudi lake, amekupa sasa kufanya kitu fulani, lile kusudi sasa. Alafu amani inakuwepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo amani anaweza kaitumia kufanya wewe jambo fulani. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Natumaini tunaelewana. Hizo ni njia ambazo nimezitaja ambazo Mungu anakusaidia katika kulitambua kusudi la Mungu. Maono, wazo, ndoto, amani ya Kristo, masikio ya rohoni, ufahamu wa rohoni na macho ya rohoni. Hizo ni njia ambazo Mungu anazitumia kukujulisha kusudi. Utajisikia amani kushona, amani kufungua hoteli, amani kufungua duka, amani kufanya hiki. Amani ya Kristo inakuwa imetawala. Na ili unatakiwa muombe Mungu akuthibitishie, yani omba hata mara tatu, maana shetani anajua kujigeuza kama malaika wa nuru. Na unapotaka kufanya haya maombi, vitu gani unatakiwa uzingatie? Kitu cha kwanza, toba, tubu. Ukishatubu, Mungu anakaribia. Mungu ni Mungu wa rehema, lakini anapendezwa na moyo wa unyenyekevu. Ukishatubu, baada ya kutubu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukishatubu, umemaliza kutubu, kitu kingine ambacho Mungu anakitumia, umetubu, si umemaliza kutubu, unaingia sasa kumwambia Mungu, nijulishe kusudi langu. Nataka kujua mimi ni nani. Sema kwa njia yote ile, niko tayari kusikia Bwana. Nasema na mimi kwa njia ambayo nitaielewa. Akikuletea ndoto, rudi tena magotini. Amekuletea sijui maono, rudi. Yaani rudi hata kama ni mara tatu mara nne, rudi. Omba. Akishakujulisha lile kusudi, muulize Mungu sasa natembeaje? Namna ya kutembea kwenye lile kusudi. Atakuelekeza. Roho, kwa sababu utakuwa naye Roho Mtakatifu atakuongoza nini cha kufanya. Baada ya hapo anza kuliishi lile kusudi sasa, kupitia mwongozo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Ukishaanza kuliishi lile kusudi, tayari utaweza kuyaishi mapenzi ya Mungu, na Mungu tayari ndani yako ataanza kufunguka vitu vingi sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Hivyo ni vitu vya msingi. Usikubali kuishi kama kipofu, kama kiziwi. Usikubali kuishi nje ya kusudi la Bwana. Unasababisha hasara kubwa kwa Mungu. Mungu anahuzunika. Anaona ni kwa nini amekuleta hapa duniani. Maana haumletei matunda yoyote. Maana unatembea nje ya mapenzi yake ambayo yeye alikuwa amekusudia. Aliangalia kama wazo akaona unakava mahali fulani afu hautembei kwenye ile eneo. Haukavi ile eneo. Unakuwa ni hasara kwa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, atakujulisha tu lile kusudi. Wacha tuombe. Nitakwenda kuongoza maombi ya kufunga. Wewe unaita kujua kusudi la Bwana, ingia magotini, jikane nafsi yako, taabisha mwili wako kulijua kusudi la Bwana. Mungu wetu ni mwaminifu, atakujulisha. Usikubali kukaa kwa hasara. Mungu atusaidie. Baba, katika jina la Yesu, ninakusihi Mungu mwenye nguvu. Baba, ninaomba ushuke katikati ya watu wako. Bwana Yesu, tunaomba utusamehe. Tumekuwa tukitembea miaka mingi nje ya kusudi lako. E Mungu, ninaomba utusamehe. E Mungu, ninaomba uturehemu. Baba, ninakuita Mungu wangu katika kiti chako cha rehema. Msamehe Bwana msikilizaji Nisamehe na mimi Mungu. Tusamehe Baba, tunashuka mbele zako. Tumetembea nje ya makusudi yako, ndio maana shetani ameweza kutumiliki. Baba, ninaomba utusamehe. Mungu wangu na Baba yangu, tusamehe. Ninaomba Yesu tusaidie sasa. Tunataka kuanza na wewe. Karibu Roho Mtakatifu, utupe neema ya kwenda kwenye kusudi lako ambalo umetuitia. Tuweze kutembea katika njia zako kwa ajili ya utukufu wako. Tuweze kutembea ndani ya kusudi ambalo umetuitia Bwana, ili tukafanyike baraka katika ulimwengu huu Mungu, ili Yesu Kristo aweze kutukuzwa kupitia sisi. Baba, tunakuomba Yesu, tusaidie Bwana wangu na Mungu wangu. Mguse kila mmoja mmoja atakapokuita kulijua kusudi Mungu, ukafunguke na kumjulisha kwa ajili ya utukufu wako. Ninawakabidhi watoto wako mikononi mwako Baba, nami ninajikabidhi mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.